Pepo ya dunia ni mama alonizaa kanilea, kanifunza kila njema ya akhera na dunia, namuombea salama awe na njema afya.
Tunaposherehekea Eid al-Adha, kinachotazamiwa kutoka kwa makundi mbalimbali ni usaidizi kwa wasiojiweza. Usaidizi huo mara nyingi ukiwalenga maskini, wajane na mayatima. Tunapoangazia mayatima, kikosi cha Horizon TV kilifunga safari hadi kwenye kituo cha mayatima cha Mama Fatuma Children Home Eastleigh hapa jijini Nairobi, pamoja na kile cha Good Hope Markaz Banati Islamia Kariobangi Kusini, tukitaka kubaini jinsi wanavyosherekea Eid zao.
Wakati wa Eid utapata kuna group ambayo kwamba tuseme mfano Nairobi inajulikana sana kama Admins Group. Hauchukua watoto wote wa Nairobi ambao kwamba ni orphans, wanawapeleka pale Saali Muslim Club siku mzima kuanzia asubuhi tu jioni, wanawapatia sherehe ya Eid, watoto wanabembea, watoto wanakula, wanapata toys nini na kila kitu. Kunazo group ambazo kwamba huja zikatusaidia. Mfano utakuta Eid kubwa watu huwa wana celebrate kama siku tatu. Utapata kuna group ama mtu yeyote amejitolelea anasema mimi nimekuja nataka kuketi na hawa watoto on Friday. Mwingine atakuja atauliza naweza keti na watoto Friday, ataambiwa hapana, kuna mtu ambaye kwamba amekuja Friday, kama mnaweza shikana ni sawa, kama unataka siku yako pia wewe ni sawa. Analia sawa. Vivyo ama anapewa Saturday, mwingine pia hivyo hivyo anapewa Sunday. But hatukatazi kama mmekuja kucelebrate na watoto Eid na nyinyi mmeamua ni siku yenu, mtu mwingine akitaka kujoin kusaidia watoto huo.
We have got some groups or some individuals who chip in, especially during Eid celebrations. We have the Eid al-Fitr and the Eid al-Adha, of which we celebrate annually. Those are two festive, Islamic festive per year. Number one, we have the admin group. Admin group has been very supportive to Mama Fatuma Goodwill Children Home. And it's not only during Eid Day, but they have been supporting us almost on daily basis, be it food, be it clothing, be it learning materials, be it even medical. They do invite us to their facility. We go there with the children so that they are attended to medically. So admin group on Eid Day, they do prior preparations for Eid. They visit the children, they take measurements for the children, clothing, shoes, at least for the Eid, the clothes have new clothes and new shoes. So when the Eid day reaches, admin group, they do take the children for a tour. They take them to these funny places to have a funny day. At least these places, the children, they play, they enjoy, they have some drinks, some snacks. At the same time, they have a sort of like a competition sort of. Either they recite Quran, they talk about Hadith, they ask different types of questions to the children. And those who perform well, those who give correct answers, the children are tokened. They are given some gifts. So that one, admin to another way, they are promoting, they are encouraging the children. They motivate them to work hard so that they don't feel that since they don't have biological parents, then they are somehow segregated. But no, that's not the image. So admin group, they have been very positive in the care and the protection of these children. We also have an individual by the name Quraysh Ahmed. Every Eid, he makes sure the children, they visit the animal park, they visit the giraffe center, they visit some places on different days, not the same day. So at least the children, there are some individuals and some groups who are really helping the children during the Eid. They feel happy. Also the prayers, they go out to pray and then come back before the trips also.
Mashirika mbalimbali yanapojitokeza kuwalea watoto mayatima, idadi yao kubwa wanazidi kujivunia wakisema wamefikia malengo yao.
The number of caregivers we have, those who take care of these children, they are more or less 20.
We have day and night. Here we work 24 hours. There's a group during the daytime, another one at night. So all this, each and every person has got his or her own department to make sure the children's services are taken care of. What happens with the children after their high school or after their university, or those who feel they cannot continue with schooling, we talk to them, we try to identify their careers, we take them to vocational training. Like us here, basically we offer them with their basic computer skills. At least they get some basic computer knowledge, those who are interested. And as we all know nowadays, the world is a world of computers. So at least that's a skill that which they get from the institution. Then other professionals, those who did well in high school, if they join the university, they specialize in their course. If they join either in these technical skills, they also specialize. We have got others who are mechanic, others who are drivers, others also, they are in the field of technical. We've got a few who have also joined some of the government departments, of which they are also supporting some of their brothers and sisters here. So we appreciate at least something is coming up from this particular facility.
Kadhalika, kwenye Good Hope Markaz Banati Islamia ambayo ina jumla ya mayatima 137, wanayo miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji wa kuku na sungura ambayo wanasema ndiyo moja ya juhudi wanazotia ili kumsaidia mtoto yatima.
Tuko hapa na watoto 137. Hawa watoto hawana baba, hawana mama, ila baba yao ni mimi na wewe, na mama ni wewe dada yetu wa kike, ambapo chochote utakayetoa kuwahusu udhuhia yako ukichinja ukawaletea, utakuwa umepata thawabu kubwa sana. Ni katika sadaqatul jaria. Chochote unachopatia yatima ni katika sadaqatul jaria.
Kuna mradi ambao kwamba ni wa kuku, ambao kwamba kuku hawa sisi tumeanza kuwafuga tuko na kama 1 year. Tumeingiza hii mradi sababu gani? Pale ule weluisha ukimuomba akiwa hana, kuna stima inafaa kulipwa, kuna tokens zinafaa kununuliwa, pia kuna sabuni ambazo kwamba zinafaa kununuliwa, pia kuna nyanya, kuna kitunguu. Sasa katika hawa kuku sisi tunawafuga, huwa tunataka tupate zile mayai. Tukishapata mayai kama ni kreti 2, 3, 4. So far saizi sana sana kuku si wengi, mradi ni mdogo ndio umeanza. Alhamdulillah, tunashukuru, tunakuwaga tunapata kidogo. Tutalipa nayo stima ama tutalipa nayo kitu kama tutanunua nyanya, kitunguu, alhamdulillah. But nilikuwa naonelea, wajua it's all about math, na si kila saa ambayo kwamba unafaa kuomba watu. Pia mtu akiombwa sana uchoka. Allah peke yake ndio achoki kuombwa. Kama tunaweza pata any person ama any shirika lolote ambalo kwamba linaweza kuja lituanzishie mradi ambao kwamba watununulie kuku kama 2000, kuku kama 1000, kuku kama 3000, ambazo kwamba kuku hawa wa mayai tukishawafuga kwa siku tukipata kuku kama 1000 mfano, kisha unapata mayai guarantee unaweza pata mayai kama tuseme 500. Mayai 500, kila yai ukiuza 150, unaona hiyo ni pesa mzuri. Na ukishapata hiyo pesa, hawa watoto itakuwa saa ile tunakosa uniform, hatusemi mtusaidie, pesa zile za mradi ya kuku itaweza kununulia watoto uniform. Chakula wakati ule tunakosa pia, tukiwa na mradi ule wa kuku tutaweza kuona hakuna chakula, tutoeni pesa katika mradi huu wa kuku tununulie watoto chakula.
Swali ni je, ni sababu zipi zinazofanya mashirika haya kuwekeza katika kuwalea mayatima? Bakari Juma, ambaye pia kwa wakati mmoja aliwahi ishi kwenye kituo cha mayatima, anasimulia haya.
Mimi Sheikh Bakari Juma Zuberi nimelelewa kama yatima katika markaz ya Aitamu ya Garissa Muslim Children's Home ambaye inasponsiwa na Young Muslim. Ndio wamenilea wakanisomesha, na elimu nilionayo nimepata pale. Tokamana na hiyo, Katika udogo wangu niliona shida mingi na dhiki, maana kulikuweko mtafaruku kati ya mamangu na babangu wa kuachana, ambapo sikupata malezi. Ndio ilisababisha mpaka nikaishia kwenye Markazul Aitam ya Garissa Muslim. Sasa baada ya hapo nilipokuwa nimeshaona umuhimu wa kulelewa, niliweka nia ya kwamba insha Allah, kwa uwezo wa Allah, Mungu akinipa uwezo, nitalea yatima. Ilifika tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2010 ndipo ndoto yangu ilikuja waziwazi. Na wakati mmoja nikiwa nimelala niliota nina watoto wanacheza kwenye, ni kama markaz, wako juu ya ghorofa wanataka kuanguka, na nikaona mwalimu mlezi wangu hapo. Nikiamka niliswali rakaa mbili, na kesho yake kumtafuta huyo mwalimu. Huyo mwalimu akaniambia kwamba unadaiwa ulee mayatima. Kutoka siku hiyo nikaanza na watoto watatu, kwa sababu kulikuwa na mama ambaye alikuwa jirani yangu, mume wake alitangulia kufa, ye mwenyewe akafa, hata mimi ndio nilishughulika katika mazishi yake. Baada ya watoto watatu kuwapata, niliwapeleka shuleni, maana walikuwa waendi shule. Wakirudi walirudi na wengine wanne, wakawa saba. Mwalimu mkuu wa shule akaniita akaniambia kuna watoto wengine amewapa nafasi ya kulala kwenye korido ya shule, ni mayatima, hawana wazazi na hawana mtu wa kuangalia. Niliona nikaongeza hao watoto wengine hao ambao walikuwa ni 8, nikawa na idadi ya watoto 15. Mwisho nikaanza kutafuta wenzangu ambao tunaweza kusaidiana nao katika ulezi, kwa sababu wakati nikianza nilianza na ile mshahara wangu uliokuwa mfukoni. Kwa muda wa siku 3 mshahara wangu ilikuwa imefanyaje, imeisha. Sasa ndio nikaanza kutembea kwa Waislamu nikiwaomba tusaidiane kulea mayatima, na kwa muda mwezi mmoja tulikuwa tushafikisha watoto 30.
We receive newborn babies, but currently, as we talk, we don't have a newborn baby. They have grown. Most of them are in pre-primary. Others are already in the grading system. So when we receive them at that age, we make sure they are well taken care of the basic needs, like the medicine, food, clothing, and also, of course, as I have mentioned, accommodation. In the accommodation, we make sure we have facilities of nice beddings like the beds, the mattresses, blankets, and all that. Plus now where they have to go and eat, even in the kitchen where they have to do the cooking, all those items. So what happens, we get these facilities from local people and from international. Currently, we are handling more or less 60 children. So these children, they are from infant level. We receive them from the Department of Children's Services. And then we take care of them. We provide them with the basic human needs until they also become responsible people in this country or the world.
Licha ya juhudi zote zinazotiwa na mashirika haya, yanapitia changamoto nyingi katika harakati zao za kila siku.
Challenges have always been there. Number one is Mama Fatuma. Always we normally request for good spacing. As you've seen, the compound is the size of our residential area, the 100 by 50. So we are seeking for a bigger space. If we get bigger land, bigger space, we'll expand our services, our ways of how we cater for the children, we'll expand it. The other thing is also the challenge of schools, payment of school fees. That one we keep on talking to different people. At least we are seeking for people to come in to assist, at least in high school children. They are more or less 25 to 30 who are in high school. We also have some university students, some college students who are in need of fees, of tuition money, of school uniforms.
And at least to make the learning environment conducive for them. We thank Allah for having sustained us right from when we started this particular noble cause. Most of the support we normally get from our friends and well-wishers. Friends and well-wishers, most of them are the community members nearby. Just a few, maybe international, one or two, and only during when they visit and go.
Tuna matumaini na ndoto ya kwamba Mungu akituwezesha tutaanzisha na shule na pia polytechnic. Maana sababu ya kutaja polytechnic, tunao baadhi ya watoto wetu wasichana kwa wavulana, utaona wako shuleni wana attend shule vizuri, lakini performance yao imekuwa na utata, lakini ukiweka katika darasa ya mikono wanafanya vizuri zaidi. Ikiwa tutaanzisha miradi hizi, hatungependa kuwa wenye kutembea ama na kuandika mabarua na kuandika ujumbe ya kuomba, bali tunataka tuanzishe hizi miradi kama za kuku, kama za ushonaji, ili ziwe zinaweza kusustain Good Hope mahitaji yake yote inshallah.
Nikiripotia Horizon TV kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Kasim Mustafa.
Mama alonizaa kanilea, kanifunza kila njema ya akhera na dunia, namuombea salama, awe na njema afia.